Siku zote mimi ni muumini ninayesema tumia kile ulichonacho katika harakati zako. Na katika video ya leo nataka nikuonyeshe ni jinsi gani unavyoweza ukatumia smartphone kama microphone katika video zako unazorekodi za kila siku. Na hii ni video nzuri sana kama wewe ni mtu ambaye ni YouTuber au ni mtu ambaye unatengeneza content kwa ajili ya social media, na maanisha video, kwa sababu tunafahamu siku zote katika swala zima la video, audio na muonekano wa video ni vitu viwili ambavyo vinaendana sambamba. Kwa hiyo kimojawapo kikiwa hakiko sahihi, maanake kunakuwa na tatizo. Na ninavyosema hivyo namaanisha kwamba unapotengeneza video hakikisha 50% ya video yako inaonekana vizuri na 50% iliyobaki basi video yako inasikika vizuri. Na ndio maana nimesema kwamba siku ya leo nitakuonyesha ni jinsi gani unavyoweza ukatumia smartphone, nikimaanisha Android ama iOS, kuweza kuitumia kama microphone ya kurekodia vipindi vyako hasa vya YouTube. So kwa sasa hivi unaweza ukanisikia nasikika vizuri, lakini hapa sasa
Hivi unanisikia nimeswitch, yani nimeweka sauti ya kamera, na unaweza ukaona ni jinsi gani inavyosikika vibaya, kuna mwangwi na ambient noise nyingine unakuwa unazisikia, lakini nikirudisha kwenye sauti ya simu yangu ambayo naitumia unaweza
ukaona nasikika vizuri clear na maneno yangu yanaeleweka vizuri kabisa. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho nitakuonyesha jinsi mimi ninavyofanya, kuanzia kabisa app gani naitumia na jinsi gani ninavyoweza kuedit video zangu. Kwa hiyo hakikisha unafuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kwa sababu kuna kubwa la kujifunza katika video hii. Unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye smartphone yako na kisha utaingia kwenye Play Store. Kwa wale wanaotumia iOS unaweza kuingia kwenye App Store. Kwa hiyo nitaenda sehemu ya search na utaandika ili neno voice recorder. Ukishaingia kwenye voice recorder zitakuja nyingi sana, lakini mimi ninayoitumia ambayo naona iko vizuri ni hii voice recorder. Baada hapo nitabonyeza install. Kwa hiyo tutasubiri mpaka imalize kufanya installation, then tutaona jinsi gani setting ambazo unatakiwa kuziseti. Ukishamaliza kuinstall uta open, utaweka voice recorder kwamba itumie audio za kwenye simu, kwa hiyo utaweka tu hapo, utaweka allow kama hivyo. Utaenda sehemu ya settings. Ukishaenda sehemu ya settings, sasa hizi ni kitu ambacho ni muhimu sana kuzingatia, ambapo hapa tuna set sasa ile file quality. Kwa hiyo nitaenda kwenye sehemu ya recording quality, kisha utaweka kama hapo hivyo unaweza kuiona. Yeah, setting kama hivyo unaweza kuziona. Kwenye recording file type utabidi uweke file type, weka wave. Wave inakuwa na quality kubwa zaidi kuliko MP3, kwa hiyo utaweka wave, japo inachukua nafasi kubwa kwenye simu yako, lakini weka wave. Baada hapo unakuwa ushamaliza. Kwa hiyo ukirudi zako kwenye sehemu za kurekodi, maana yake unaweza ukarekodi na file ikatoka lenye quality zaidi.
Sawa, ukisha copy footage zako katika laptop yako au kompyuta yako, unatakiwa kufanya ni kuwa na app hii inaitwa PluralEyes. Hii ni rahisi katika swala zima la kupanga kati ya audio uliorekodi kwenye tofauti na video ambayo umerekodi tofauti. Kwa hiyo utachukua audio pamoja na video utaziweka kwenye software, na baada ya hapo software yenyewe itafanya calculations. Utabonyeza sehemu imeandikwa synchronize. Kisha bonyeza synchronize, manake itakupangia audio na video zote zikawa zimematch, yani zimefuatana vile vile bila kukosea, kuliko kupanga manually. Kwa baada hapo utasema export timeline, utachagua export format. Kwa hiyo kwenye export format inategemea app gani ambayo unatumia, lakini najua wengi tunatumia Premiere Pro. Kwa hiyo mimi nimeweka Premiere Pro, kisha nitasema export. Kwa baada ya kuexport, maana yake itakuwa imetengeneza faili hili jipya ambalo ndilo nitalotakiwa niliweke kwenye Adobe Premiere Pro. Kwa hiyo nitakachofanya pia, hatua inayofuata ni kuhakikisha kwamba nimefungua Adobe Premiere Pro. Baada ya kufungua Adobe Premiere Pro, uta create a new project. Kwa hiyo utaipa jina lolote. Kwa hiyo baada ya kufungua new project kwenye Adobe Premiere, unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye folder lako ya ile project, ambayo tulitengeneza mwanzo ambayo ilikuwa na hii jina. Kwa hiyo utachukua utaidrop kwenye Adobe Premiere Pro. Kwa hiyo unaweza ukaona Adobe Premiere Pro imeweza kutengeneza faili kutokana na data zimetoka kwenye ProRes. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa video yetu inaonekana hivyo, lakini pia audio yetu iko chini hapa. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukaendelea na process nyingine za kuedit audio yako au video yako. Sometimes simu inaweza ikawa imerekodi audio ambayo kidogo ina low quality, kwa hiyo unaweza ukaboost kidogo katika Adobe Premiere Pro kwa kufanya adjustment ya audio kwa kutumia equalizer ambayo inapatikana ndani ya Adobe Premiere Pro. Lakini mara nyingi sana ninavyo edit video zangu kwa kutumia smartphone yangu huwa sifanyi editing yoyote zaidi tu ya kuboost sauti ili iweze kusikika vizuri zaidi.
So umeweza kuona ni jinsi gani ninavyotumia smartphone kama microphone. I hope kitu kikubwa sana siku ya leo umeweza kugain katika video hii, na nakuomba kabisa kama wewe umeona video hii imekusaidia kwa namna moja ama nyingine, usisahau kusubscribe, lakini pia kushare kwa wengine ambao unahisi wana uhitaji mkubwa kabisa wa kujifunza somo letu la leo. Asante sana na tukutane tena wakati mwingine.